Na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend.
Mtazamaji wangu wa Jamii na Maendeleo TV, natumai kwamba mzima wa afya. Na leo hii hapa Jamii na Maendeleo imekuja kusogezea moja kati ya kanisa pendwa sana ambalo lina umaarufu ndani ya kambi ya Nyarugusu, ni kanisa la Methodist Ini. Ni moja kati ya kanisa ambayo imetoa story kubwa sana kwa namna moja au nyingine, ambayo imefanya sana albamu nzima ambayo imefanya vizuri, sasa hivi inatamba tu fresh. Na sasa hivi wana mambo mengine mapya ambayo yapo, lakini mtazamaji wangu mimi na wewe hatuwezi tukajua kwa sasa hivi, lakini nikukaribishe uweze kujua kiundani ni kitu gani ambacho kinazunguka katika kanisa hilo na kitu gani ambacho kimewahi kupitika katika kanisa hilo ambalo hawezi wakaja kusahau kwenye maisha yao. Mtazamaji wangu wa Jamii na Maendeleo, nikukaribishe tu mwanzo hadi mwisho kwenye kipindi hichi ambacho utakuwa na mimi makini mwanzo mpaka tutakapotamatisha kipindi chetu hichi. Najua kitakunufaisha sana, kitakuja kupa moja kati ya somo ambalo labda wewe na mimi tulikuwa tujui, lakini kwa siku ya leo utakwenda kujua kwenda kukutana na moja kati ya kina mama ambaye anakwenda kushiriki katika kanisa hilo la Methodist Ini, na leo atakwenda kuzungumza haya. Asante, karibu katika kipindi hichi mwanzo mpaka tutakapotamatisha kipindi chetu. Okay. Mtazamaji wangu wa Jamii na Maendeleo, nimekuambia kwamba tutakuja kukutana na mama moja kati mshiriki wa kanisa la Methodist Ini, na sasa hivi tupo naye mbele yangu hapa. Ngoja nimkaribishe ajitambulishe kwa majina, anaitwa nani? Karibu mama, unaitwa nani?
Naitwa Ongwa Afeti. Mimi ni mwandishi wa wakina mama mkanisa Methodist Ini.
Ndiyo, karibu sana mwandishi akina mama wa Methodist Ini. Tuanze kwanza, kwa sasa hivi una watoto wangapi jumla?
Mimi jumla nina watoto 6 na wajukuu 10.
Katika watoto hao wote wapo sasa hivi au wengine hao wameenda kwenye sehemu mbalimbali au vipi?
Wengine wameenda katika sehemu mbalimbali huko Marekani.
Ameshapeleka kama wangapi Marekani?
Marekani kunaenda watoto wawili.
Wawili. Ni nani na nani? Labda akipata video anaweza akafurahi kusikia sauti yake hapo.
Mmoja ni Asnati Afeti, mwingine ni Asani Afeti.
Asante sana mama, karibu tena kwa kujitambulisha. Na katika kanisa hilo mmewahi kufanya vizuri sana kwenye albamu ambayo mmeifanya sana. Hivi mtunzi alikuwepo ni nani katika albamu ambayo mmeifanya ya kwanza ambayo imetamba kwa sasa hivi na mkafanya ngoma moja kali ambayo sasa hivi inaendelea kutamba? Ni nani alofanya utunzi huu?
Mtunzi wa kwanza ni Rashid Minose, ndio alikuwa mtunzi wa nyimbo za kwanza.
Wa pili walikuwepo wawili au ni mmoja?
Ni huyu huyu mmoja tu.
Je, yupo kwa sasa hivi au vipi?
Yeye ameshatoweka dunia kabisa.
Aha, ndo ile historia ilitokea ya kijana kufa baada ya kutoka studio.
Ndiyo.
Hivi ngoma ipi ambayo ilifanya vizuri ambayo watu wote wanaisikiza hata ambao wapo huko akikumbuka tu lazima wajue ni wimbo wa Methodist Ini?
Yaani albamu ya kwanza ndio ilichukua ngoma nzuri sana.
Ilichukua nyimbo ngapi?
Nyimbo mbili zaidi.
Nyimbo mbili zaidi ambazo zilikuwa ni kali zaidi.
Ndiyo.
Ni ipi na ipi hiyo?
Naomba mnikumbuke na Mtana Lola.
Unaweza ukatuimbia kidogo, watu waga unasikia sikia kwa mbalimbali tu, ile kidogo tu ili watu waone mwanzo.
Naweza nikaimbe kabisa.
Twende kidogo, inaanzaje?
Niliyoyatenda kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Nilivyoyatenda kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Amena.
Amina, inatosha sana. Najua mtazamaji wangu wimbo umeenda kusikia sana mara nyingi, ni wimbo wa Methodist Ini, na hapa ni mwandishi tupo naye wa Methodist Ini, umekwenda kumsikia. Ngoma ya pili inaitwa Ntana Lola, wakati na yenyewe ni moja kati ya ngoma ambayo imetamba sana.
Ndio.
Tusikie kidogo na yenyewe kwanza, maana naona na sauti ya uimbaji mama.
Ndiyo. Ntana lola i posoka bwa mweko i. Ona lwala iwe wachulo amweko. Ona wai ibe wabola i. Tuchimbelelwa ne balomtana i. Ombele olelo banjai lusongolulo.
Asante sana mama. Wewe kupo ni mwimbaji au vipi?
Mimi ni mwimbaji vile vile wa Tumaini Kwaya.
Aha, Tumaini Kwaya.
Ndio.
Kuna kitu kimoja ambacho kiliwahi kusikitisha sana na kikaumiza watu baada ya kusikia taarifa ya nyimbo ambayo umekwenda kuitoa ya kwanza hapa mtani, naomba mnikumbuke, ya kwake Rashidi ambayo mmekwenda kuifanya vizuri sana. Je, mlijisikiaje baada ya kusikia kifo cha kiongozi wenu ambaye ni mtunzi mzuri tu aliwe kufanya nyimbo hiyo, na mkajisikiaje kwa upande wenu nyinyi?
Sisi tuliumia sana zaidi na mpaka sasa tunaumia kwa sababu hivi kwaya yenyewe imebaki na upweke sana.
Kweli kabisa.
Ndio.
Baada ya video yake naona mlivaa nguo ambao umeandika jina yake. Ni nani alileta mawazo yale labda?
Yeye mwenye alileta mawazo ni mmoja wa wale ambao walitusukuma sisi tufanye hiyo video, kama vile Christopher Rashidi ndo wazamini, ndo walitupa hizo nguo.
Ndiyo. Sasa kwaya yenu hiyo hapo ukilinganisha na kwaya nyingine, mna sekta ngapi labda ambazo mnazo katika Methodist hii ni watu labda wajui?
Sisi tuna sekta tano katika nyimbo nani kwaya zetu, tuna sekta tano za makanisa yetu tano.
Ndiyo.
Lakini kwa gisi tunavyosikia huko nyuma, sisi hatuwezi tukajitape, watu wanakuwaka wanatusifia zaidi.
Ndiyo. Huyu hapo ni mama unakwenda kumsikia anapozungumza, na bado tupo naye anakwenda kuzungumza kuhusiana. Ni kweli mmefanya vizuri sana katika ngoma zile, albamu nzima. Je, mlitumia gharama ipi labda ambapo mpaka mfanikishe kutimiza ile albamu nzima na ifanye vizuri?
Albamu yetu tulitimiza gharama ya milioni 10 ndo tulifanya.
Ndiyo, kwa namna moja au nyingine, japo ni Injili, mmekwenda kufaidika kitu gani labda, na kitu gani ambacho mmekwenda kujisikia nyinyi baada ya jamii kupokea nyimbo zenu vizuri, albamu nzima?
Sisi tulishukuru Mungu kwa sababu tulinunua vyombo katika hiyo albamu yetu ya kwanza. Tukashukuru Mungu na sisi wenyewe tukavuma kama vile ulimwengu wote ukakuwa unatuangalia.
Kwa namna moja au nyingine, je, mmewahi kushirikisha wachungaji katika swala lote ile mnalolifanya kwa namna moja au nyingine?
Hatuwezi kufanya kitu bila wachungaji kujua, hapana.
Washiriki wa wachungaji labda kwa kipindi ambacho umefanya ile albamu alikuwepo ni nani na nani na nani kipindi hicho?
Wachungaji wenyewe walikuwa Yona Msonga na mchungaji Verias.
Aha, sasa kwa watu ambao labda waliwasapoti kwa namna moja au nyingine, maana ukiangalia mazingira ya kambini Nyarugusu kupata milioni 10 sio kitu chepesi sana. Je, kuna watu gani labda waliwapa kipasi na waliwapa nguvu zaidi ili muweze kufanya na kuwatolea hela hizo, au kwa nyinyi au ndio mlijichanga mpaka mkaja kutokea kufanya albamu nzima?
Tulisipotiwa na watu tu. Mmoja alikuwa ni Christopher Rashidi, mwingine Asnati Afechi, mwingine Asani Afechi. Wengi tu walikuwa wengi ambao walisikia hiyo albamu yetu na wakatusapoti tu.
Yaani watoto wako ni moja kati ya masapota ambao wamefanya vizuri katika ngoma hii.
Ndio nina watoto wawili ambao walikutusapoti kwa hizo nyimbo zetu za maalbum.
Je, ulijisikiaje baada ya kuona watoto wako wamefanya kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda na kuja kusapoti kanisa kama kanisa?
Nilijisikia vizuri sana na mpaka sasa ninawapa moyo wawe na moyo kama huu wa kusapoti kanisa letu.
Sasa kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho labda mnaandaa kipya zaidi tofauti na kile ambacho mmekifanya hapo awali, na matarajio yakoje zaidi sana kwa wapokeaji ambao wanaweza kupokea kitu kipya ambacho mnakiandaa nyinyi kama Matumaini Kwaya?
Kwa sasa hivi tuna albamu ya tatu ambayo iko hewani, bado kabisa kupewa sapoti ya kuitoa ipate uzinduzi.
Kitu gani labda unaomba kwa watu wengine labda kuhusiana na hiyo albamu mpya ambayo inakuja kwa kasi kubwa sana?
Ninaomba kwa wale ambao wanaweza wakasikie na kuwa na shauku kwa ajili ya hiyo kwaya yetu, watusaidie na sisi ili tuitoe hii albamu yetu tena iwe hewani.
Una matumaini ya kwamba itafanya vizuri zaidi ya hii hapa ya awali au vipi, zitaendana au zitazidi zaidi ya hapo
Yaani sisi hatukuwage tunapata nani tutakuwa hewani kama zile zingine mbili za mbele.
ya zamani? Sasa je, hamna ushindani kuhusiana na hizo sekta zenu, kuhusiana na mkifanya albamu labda walinganishe na sekta zingine, hizo albamu zio zinapimwa kwenye mzani au vipi?
Tuna ushindani mwingi sana, kama vile parokia ya kwanza yetu inakuwaka inapenda tushindane, lakini haitapata nafasi. Tuko juu tu Tumaini Kwaya.
Haya, asante sana. Lakini katika sekta hizo zingine, labda usiwe mnafiki, kuna sekta ipi ambayo unaona kwamba waga inajitahidi sana kwa namna moja au nyingine, inaweza labda ikawafikia au ikawapindua katika kazi yenu mnayoifanya ya Mungu?
Ni sekta ya kwanza tu, parokia yetu ya kwanza nayo inajitahidi kabisa.
Ndiyo.
Lakini haiwezi ikafikirie.
Je, kutokana na mwalimu wenu baada ya kuwaacha, je, ni mwalimu yupi ambaye anawapa kiburi ili muweze kufanya vizuri katika albamu hii mpya ambayo labda awali ule mwalimu wa kwanza hatakuwepo na hayupo kwa sasa hivi?
Sisi kwa sasa tuna walimu wawili ambao wanatupa kiburi kabisa. Umoja ni Alimasi Mwenda Peke, wa pili ni Masudi Amala.
Je, kuna tetesi labda watu walizungumza, je, mmewahi kuwazima wana walimu kuja kuwafanyia mafunzo ili katika albamu yenu iweze kufanya vizuri kwa tetesi ambazo wanazungumza sekta zingine? Je, hilo swala ni kweli au ni uongo?
Hatujawahi kuazima, lakini kuna wengine ambao wanapewa shauku na wanakuja kutupa nyimbo zingine pale, lakini hatujawahi kuazima.
Lakini mnawakaribisha na wanafanya.
Tunawakaribisha tu kwa moyo mzuri na kwa moyo mkunjufu.
Ndiyo. Sasa hii hapa Jamii na Maendeleo imekuja kuwatembelea, jinsi gani umekwenda kujisikia upande wako na kuweza kupeperusha sauti yako kwenye Jamii na Maendeleo?
Mimi nashukuru sana kuona mnakuja kutuhoji hapa kama vile mimi, na ningependelea mutuunge mkono sisi Tumaini Kwaya ili tuendeleshe kipaji cha Mungu mbele.
Asante sana. Huyu alikuwa ni mama mwandishi wa Tumaini Kwaya ambao kwenda kumsikia, ambao umekwenda kufanya albamu yao nzima, ambapo najua unaitambua tu vizuri, ambayo imefanya vizuri mpaka dakika hizi na bado ipo vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Amekwenda kumsikia machache kwenda kuzungumza. Niombe tu sapoti yako ni muhimu sana kwao, wanahitaji sapoti yao, pia kuangalia kazi yao na kuwapa ushauri itakuwa kitu cha lazima sana. Wanazidi kufanya vizuri tu na tuwaombee Mungu azidi kufanya zaidi na zaidi vizuri ili Mungu awainue katika namna moja au nyingine. Asante, ulikuwepo mimi na Makini hapa kwenye kipindi hichi ambacho tulikuwepo na mama mwandishi wa Tumaini Kwaya, umekwenda kumsikia. Tukutane tena kwenye kipindi kingine ambacho tutakwenda kumtembelea kujua kitu gani ambacho kwenda kukifanya kwa upande wao. Asante, siku nyingine.
Amena.
Tenda kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, ninayafafanua haya. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, wote wapate